Haya, sasa Tagato njoo. Njoo. Kwenye mic yote kaeni huko. Kwenye mic kaeni huko. Dakika moja.
Yake mkono
Nzuri.
Hapo sawa.
Kazi kwa upande mmoja.
Hapo sawa, hapo hapo.
Hapo.
Fresh.
Hapo fresh. Hapo fresh. Haya. Hapo. Haya, wote tunapata.
Fresh.
Tuanze.
Jamani, habari za sasa hivi, poleni na majukumu na hongereni pia. Niliyoko mbele yenu ni kwa jina naitwa Ramos almaarufu Dalali Mwanamke. Wengi mtakuwa mmeshawahi kunisikia ambao mpo mitandaoni, mmeshawahi kuisikia Dalali Mwanamke. Kabla ya mechi ya kufuzu asubuhi ya majuzi mimi ni shabiki lialia wa Simba,
Tagato jawasha maiki.
Sasa hukutarajia nini mwanangu?
so kwa upendo niliahidi
Mambo hivyo babu.
Nataka ni nani nimwambie Tagato kwa washe maiki.
Sasa unasema tu.
mchezaji ambaye ataivusha klabu yetu ya Simba kwenda nusu fainali nitampa zawadi ya kiwanja cha square mita 400 ndani ya Kigamboni Kimbiji.
Nani? Mwambie Tagato awashe maiki turekodi. Mwambie Tagato awashe maiki.
Kigamboni Kimbiji ndio mradi wangu ambao ninao sasa hivi ulipo. So katika mechi ile nawapongeza wachezaji wetu wote, walipambana sana, kila mmoja kwa nafasi yake. Mimi binafsi nilitegemea striker ndio atakuwa mtu ambaye atatuvusha kwenda nusu. Of course ni striker, ni mchezaji ambaye alotuvusha pia ni Mtanzania mwenzetu Shomari kwa penati ya mwisho, lakini kwa namna ambavyo niliangalia mechi, sio mimi peke yangu na watu wote wa Tanzania wote, especially mashabiki wenzangu wa Simba, tuliweza kumuona Kamara kama mkombozi wetu kuanzia saving zake za ndani mpaka penati aliokuwa penati mbili. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya Dalali Mwanamke tukasema pamoja na kwamba kuna changamoto kidogo kwenye umiliki wa ardhi kwa wageni, lakini hii zawadi ina deserve kwenda kwake yeye mwenyewe Kamara. So leo niko hapa kumkabidhi dokumenti yake ya umiliki wa kiwanja chake Kigamboni Kimbiji. Dokumenti hii sasa, yeye kwa vile ni mgeni, cha kwanza ni mkabidhi dokumenti kwanza. Baada ya kumkabidhi dokumenti, utaratibu mwingine utafanyika, kiwanja chake kiuzwe ili aweze kupewa baadaye in terms of hela. Lakini kwa sababu mimi niliahidi kiwanja, mpaka sasa hivi nina dokumenti ya kiwanja. Angekuwa ni Shomari Kapombe hapa tukizungumza masuala ya ugeni wa nini nini, sababu yeye ni mzawa, angeenda straight, hata angeuza kwa muda wake yeye, ila kwa vile huyu ni mgeni tutamuuzia baadaye. Lakini kwa sasa hivi mbele yenu waandishi, tunamkabidhi dokumenti ya kiwanja chake. Tuliwasiliana na meneja wake akatutajia majina yake. Hii ni dokumenti yake Musa Kamara, na imeshasainiwa na mimi mwenyewe pamoja na directors wangu ofisini. Ni kiwanja chake ambacho kipo Kigamboni Kimbiji. Yes, Kamara, this is your document. So congratulations. Yes, jamani, mi yangu ni hiyo. Niwapongeze pia wachezaji wengine, ili zoezi ni endelevu, na pia nipende kuambia technical bench wa Simba, viongozi na watu wote kwamba hili zoezi litaendelea. Nimejiandaa pia nusu fainali, naifikiria niweke kwa design gani tukivuka, na pia panapo majaliwa fainali nitakuwa na jambo jingine. Huwezi jua, tukafika hata kwenye nyumba, maanake mimi nadili na real estate, nauza viwanja nauza nyumba, ni vitu nadili navyo, najenga na kuuza. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ni endelevu. Kamara, they say you don't know English, haiwezi kunielewa, si ndio? Yes, lakini hili zoezi linaendelea jamani, nusu fainali na fainali, tegemeeni kuniona au kusikia ahadi zangu zikiendelea. Nawashukuru sana jamani, asanteni.
Kamara, Komatu these things for look at French, French, French. Yes.
Bon, moi, je veux le remercier ce qu'il a fait. Bon, c'est tout le monde qui ne fait pas ça. Et J'ai vu ça sur Instagram. Après, j'ai vu que ça c'est vrai. Après, il m'a contacté et il m'a écrit encore.
Hujawasha receiver.
Après, il m'a dit qu'aujourd'hui, il va venir au terrain. Donc, il est venu aujourd'hui au terrain et moi, je lui remercie pour ce qu'il a fait.
Hujawasha receiver.
Donc, ce qu'il m'a donné, tout le monde ne fait pas ça. Donc, moi, je lui remercie beaucoup même. Donc, je ne peux rien dire pour ça, ce qu'il m'a fait. Donc, je lui remercie plus fort encore, quoi. Thank you.
Thank you too. Congratulations.